Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Jamila. Lazima. Ndani.
Subhanallah.
Hebu subiri.
Subhanallah.
Mama Jamila. Mama Jamila.
Wewe. Subhanallah.
Wewe jamani, kulikoni jamani? Mbona mnaleta fujo kwangu? Shemeji, fungua mlango. Mbona mnaleta fujo kulikoni jamani? Mama Jamila, fungua mlango. Imamu, hichi kitabu gani? Torati, Zaburi, Injili? Imamu, unaona? Kufuatilia nyuma nyuma.
Saleh na Bilal, nilikuja hapa lengo langu nilithibitishe ubaya wako unaomfanyia Rashid. Na wallahi nimeridhika, nimeona kila kitu. Sasa Mama Jamila, naongea na wewe Mama Jamila, mche Mwenyezi Mungu. Mama Jamila, ittaqillah.
Shemeji, fungua mlango.
Mama Jamila, ittaqillah.
Fujo staki. Shemeji, fujo staki swali. Kumbuka kwenye ima yangu.
Shemeji. Shemeji, kaka anaumwa kule atakufa. Mama Jamila.
Shemeji, kitendo cha kumkera Bilali mimi hiko sikipendi. Na mkizingatia mimi hakuna mtu yote alionilazimisha kuja kwa Bilali. Na hapa siwezi kuondoka.
Shemeji, kwani unasema hivi? Mganga uliotuelekeza amesema kwamba tiba haiwezi kufanyika bila wewe shemeji, twende.
Sasa ni hivi, mimi hapa sitoki. Kama mlifikiria mimi nitatoka, mimi hapa sitoki. Na kama hizo tiba zenu haziwezi kufanyika bila ya mimi, huyo mtu ni bora afe. Mwacheni afe. Tena naombeni mfahamu, hakuna mtu yote alionilazimisha kuja kwa Bilali. Nimekuja mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu, na hakuna mtu yote atakaweza kunitoa.
Shemeji, fungua mlango shemeji.
Hivi nyinyi watu wazima hamjioni haya? Hamsikii vibaya? Usiku wote huu majumbani kwa watu, watu wasokaa wakakaa wakapumzika. Usiku huu mnafuata nini? Hasa nawe imamu, usokosa haya. Usienda msikitini ukafanya mawaidha sasa hivi
Mama, hivi wewe uko tayari ubakie na huyu muuza genge Bilali, alafu mwache baba kule yupo katika hali mbaya?
Shemeji.
tena we Chapombe wewe. Laiti ungekuwa unampenda huyo baba yako ungeenda pale ukaishi naye, upate kumhudumia vizuri.
Huyu ni mama yetu kweli? Wadogo,
Haya bwana, sisi tunaondoka.
Haya, salamu zao.
Utakiona cha mtema kuni.
Hivi utanifanya
Haina no. Sawa mjanja wewe, mimi naishia hapa. Sawa.
Ndeni bwana, usiku sasa hivi mnataka kumjezea watu sasa hivi.
Shemeji.
Muda kulala.
Kweli shemeji? Haya bwana, sisi tunaondoka bwana.
Mchukue na wewe soko na sasa nani saa timia.
huyu atakuwa sio mama yetu, alafu wewe ngoja ngoja, huyu ni mchawi, ni mchawi, ni mwanga.
Bado. Twende twende.
Alafu nisisahau,
Wewe kweli kumfanyia hivi, kweli kumfanyia hivi kakaangu? Amekulea wewe, genge lako lile amelitengeneza yeye.
Kidoli na macho, kidoli na macho.
Haya bwana.
nimesahau huyu tembo maji. Wapi nakwenda mamdogo?
Twende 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 nyumbani.
Nilikuwa sijamaliza matusi.
Mjomba, vyombo vya leo sio vingi. Manake jana, jana ilikuwa balaa.
Jana si unajua tuliacha pa usiku, tunachanganya pa asubuhi. Wewe changanya changanya, vyombo tumekuta vipo vingi sana mjomba. Ila mimi mwenzako napenda sana kuosha vyombo. Hata vikiwa vingi kivipi? Sasa kuosha vyombo ile napenda. Kaka Fadi hapendi kuosha vyombo sio kabisa, sio kwa nini sio.
Kakako Fadi tangu zamani mvivu sana.
Na hicho ndio kilichomfanya yeye rais kutumbukia katika tabia mbovu. Tena kama leo ameniuzi sana jambo la kuja kulifanya.
Si amekuja amemuuzi baba kwa amemuuzi sana, amekuja huko amelewa afu mbele ya imamu kabisa. Yeye baba amemuuzi sana leo.
Sema, lakini imamu alisema yale maneno aliyozungumza Fadi kuna mahala yeye ashaye kuyasikia.
Ah. Ni kweli kabisa. Mjomba, dunia hii unavyoiona ina mambo ya ajabu sana. Mama sijui anakosa nini kwa baba. Nimehakikisha kabisa anatembea na Bilali.
Unasemaje?
Tulia mjomba, kasikia baba.
Una uhakika na hilo unalosema?
Ndio, na uhakika. Na uhakika kabisa. Hem, tuoshe vyombo kwa mjomba. Twende kuosha vyombo.
Sema nini mjomba? Inabidi tufanye jambo.
Fanya jambo gani sasa mjomba? Sasa jambo la kufanya ni pekee tufanye kama hatujafahamu kitu hivi. Mradi tupoze. Hivi unajua kitambaa kitambaa mitaani na kwa sio vizuri.
Yaani mjomba, hata siamini. Yule bwana ndo alikuwa mtu wa kwanza kunipokea mimi hapa mtaani.
Hiyo ndio nakupokea mtaani.
Damu bwana. Mia hii. Sema nini mjomba? Tumalizie kususa susa vyombo haraka hivi. Tuingie ndani.
Sawa mjomba.
Sawa mjomba.
Odi odi odi. Odi odi odi.
Nani?
Hivi wewe ndugu yangu, wewe ni mtu aina gani rafiki yangu? Wewe umemwambia nini Swale?
Sikiza nikwambie. Wewe nani akwambia uje hapa?
Mimi nimekuja nataka niulize umemwambia nini Swale?
Nimwambia ni mimi sijamwambia kitu swali. Nimwambia kitu gani mimi swali?
Yaani wewe umemwambia Swale kwa mimi ndo nimemloga Rashid. Hivyo wewe Ubaida, yaani uganga wako wewe inafikia stage mpaka unataka kunigombanisha mimi na Rashid. Hujui kama mimi na Rashid ni ndugu?
Sikiza nikwambie. Kwanza mimi sijamwambia Rashid. Nani alikutuma alikwambia kama nimwambia Rashid? Nani kwambia mimi nikuja kumwambia Rashid?
Swale nimekutana naye ameniambia wewe ndio umemwambia Swale kwamba mimi ni tapeli. Sasa uganga wako hujui kama mimi ndio nimemloga Rashid. Wewe uganga wako si wa tapeli huo?
Wewe sikiza nikwambie.
Au sio mimi nilikupa mchongo wewe?
Sikiza nikwambie, mimi sio tapeli kama unavyofikiria. Wewe sio mimi usitaki kunichanganya. Yaani kama wewe kunifanyia fujo nyumbani kwangu.
Hey.
Na Bilali. Bilali, samahani, mimi naheshimika hapa mtaa mzima unaniheshimu. Haya mbona kunifanyia unataka kuniharibia ujue. Unataka kuniharibia Bilali.
Lazima nikuharibie kwa sababu ganga mimi ndio ninakuchongea mchongo wewe mpaka upige hela. Ni maana njia yako imefikia stage sasa unataka kunigombanisha na mimi nionekane kwamba mimi pia mtu mbaya.
Bilali, mbona kunifanyia ujue Bilali, mimi naheshimika hapa nyumbani, usitaki kunifanyia fujo nyumbani kwangu. Bilali samahani, nakuheshimu Bilali.
Kwa hiyo unataka kunipiga sio?
Nakuheshimu.
Unataka kunipiga?
Usitaki kunifanyia fujo nikwambia. Mimi naheshimika hapa mtaa mzima naheshimika.
Unataka kunipiga?
Unaweza kuniambia maneno gani kama hayo? Sasa ni bora mimi nafanya utapeli kuliko, sikiliza, bora mimi nafanya uganga wa utapeli kuliko wewe unachukua mke wa Rashidi.
Hey. Tapeli! Wewe mganga tapeli. Wewe tapeli.
Unachukua mke wa Rashidi, Rashidi unajua kabisa ni ndugu yako. Baba mmoja mnakaa kijiji kimoja, unakuja kuchukua mke wake, alafu unakuja kukuletea mambo. Sikiza nikwambie wewe.
Aha. Sasa ngoja wewe utambui kwamba ule mchongo mimi ndio nakufanyia mchongo mpaka unapiga hela?
Nakwambiaje? Bilali, sikiza kwa.
Eh.
Sitaki maneno yako. Sasa subiri. Kama wewe
Wewe kama watu walikuwa wajui kama mganga tapeli, sasa mimi ndo nakumbua wewe tapeli na mimi ndo nakupa mchongo watu unapiga hela.
sikiliza.
Leo hii hela umeona zimeisha, unataka kuzidisha hela zaidi kwa kuniharibia mimi.
Naona unanitafuta. Naona unanitafuta.
Sasa umefeli.
Naona unanitafuta Bilali. Bilali unanitafuta.
Wewe tapeli.
Sasa sikiliza. Kama unataka kuondoka nyumbani kwangu mmoja kwa nia kunifanyia fujo.
Mimi siondoke.
Sasa subiri.
Mimi siondoke, lazima niwaambie watu kwamba wewe ni tapeli.
Subiri, subiri. Wewe unafanya nini wewe? Sikiza nikwambie.
Naam.
Pole kwa kuchelewesha.
Ah, sawa.
Nilikuwa na darasa kidogo na vijana lakini nimeshamaliza sasa hivi na ambaye habari yako.
Okay. Nilikuwa nataka kukwambia sio muda mrefu mimi nitaondoka shule.
Sawa.
Ila kuna jambo linaniumiza sana.
Jambo gani?
Kuhusu kumwacha baba pale na mazingira yake.
Usio na shaka. Sisi tupo na ile jambo tutalifahamu, tutalifanyia kazi. Wala usihofu, naam, wala usihofu, tutalifanyia kazi.
Kweli. Sawa.
Anyway, mimi nimekusikia.
Sawa.
Na
Na kwa hili nitalifanyia kazi jambo hili.
Sawa.
Wala usio na wasiwasi, sisi tuko pamoja na Rashid na wewe na familia yake. Sisi kama Waislamu lazima tuungane kushikamana, kwa hasa kwenye shida. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atajalia litakuisha hili.
Sawa, haina
Sawa eh? Maana muda umefika sasa hivi kwa mambo mengine kuendelea. Nimekufahamu, sio na wasiwasi.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Inshallah.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote
Odi. Odi, odi.
Karibu, karibu. Karibu Peter.
Odi, odi tena mganga.
Karibu Peter. Karibu Peter. Kaeni hapo.
Ah, asante.
Karibuni.
Aya, asante, asante.
Asante mganga.
Naona mambo yamekuwa magumu.
Mambo gani?
Si tuna walimu wanatuambia. Si mambo ya kumpata Mama Jamila.
Mganga, jambo sio limekuwa gumu. Limeshindikana kabisa. Yaani swala la kumtafuta Mama Jamila, kumpata, kumpeleka kwa kaka limeshindikana. Yaani kama kuna dawa nyingine au njia nyingine ya kufanya kumtibu kaka mbali na kumpata Mama Jamila, bora useme tufanye hiyo.
Bwana, hapa hamna njia mbadala kwa sababu mambo niliyowaambia ni kuhusiana na makaburini na kuweza kumpata Mama Jamila aweze kurudi pale nyumbani. Kama imeshindikana majambo haya mawili, nafikiri tutafanya jambo gani? Wale waliotumia kumloga Bwana Rashidi waliua mtu. Watu sio wanashitaga ng'ombe, mbuzi, kuku wanaagizwaga. Sasa hawa waliua mtu. Walichinja mtu ndio wakamloga Bwana Rashidi. Sasa hakuna njia mbadala. Cha kufanya, lazima twende makaburini tukamwogeshe Bwana Rashidi ili tuweze kumtoa ule uchafu wote. Kwa sababu wao walichinja mtu sasa na wakafikia makaburini. Sasa sisi sasa tunatakiwa sasa tukamwogeshee makaburi ili tuweze kutoa ile hali ya ufu yote ile. Yote tumalize.
Mganga, ili la kwenda kumpeleka makaburini haliwezekani hili.
Imeshindikana.
Sasa kama hamuwezekani basi manake mmemkosa ndugu yenu na mnaweza mkampoteza ndugu yenu.
Hamna bwana. Tutajitahidi mganga. Hamna kinachoshindikana bwana. Taenda.
Fanyeni hivyo.
Si tunalirudia lile la makaburini?
Ndio.
Haina shida, sisi tutalifanya. Hamna, haliwezi kushindikana.
Basi. Basi sawa, fanyeni hivyo.
Kwa tunaenda leo au kesho?
Yaani kama inawezekana hata sasa hivi tufanye hilo jambo.
Sasa hivi.
Mtamkosa ndugu yenu.
Basi sawa, haina shida mganga.
Oh, watu wanahangaika. Nyinyi mnaona kama na masiala, watu wanahangaika.
Kwenda sasa hivi haiwezekani, labda tupe muda kidogo.
Muda vipi tutamkosa kaka bwana? Twende tu mganga, inawezekana bwana, achana naye huyu. Inawezekana.
Basi fanyeni hivyo.
Basi mganga, ngoja tukajipange basi.
Nyinyi hivi mnataka ndugu yenu apotee.
Hamna, tunaenda kurekebisha mambo afu tunaenda.
Fanyeni haraka, changamkeni. Wenzenu wanahangaika usiku na mchana. Nyinyi mnataka kufanya mchezo mchezo hapa. Shauri yenu.
Basi sawa.
Sasa hii nyinyi mmeona mnafanya, wekeni chochote cha nani hapo cha mizimu ili tufanye hii kazi haraka haraka. Mnafanya masiara na hii kazi. Hii kazi acheni nyinyi.
Adam mwanangu, unaondoka lakini unatakiwa kubali. Kwenda kwako shule haina maana kwamba umenitupa baba yako au sisi tunakutupa mbali. Kwanza hata ukiondoka hapa, mjomba wako Chanda yupo kwa ajili ya kunihudumia. Sasa mwanangu, usijipe huzuni kama hizo,
Niumiza na mimi. Nenda kubali kwenda shule. Elimu kila siku tunaambiwa ndio ufunguo wa maisha. Ukikataa kwenda shule mwanangu, utarudi utakaa hapa. Mwisho wa siku utakuwa mgeni wa nani mwanangu? Elimu ndio kitu pekee ambacho mimi nahakikisha kwamba nakuachia kama urithi wako.
Adam, maisha ni swala la kipaumbele mjomba.
Kweli.
Siku zote katika maisha, na haswa wewe umekutana na masuala mawili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Swala la kumzingatia baba yako na swala hilo la elimu la maisha yako. Lakini kwa bahati nzuri, hili swala la ulezi wa mzazi lishapata mbadala. Nipo mimi, yupo imamu, baba yako atakuwa sehemu salama tu, atamwangalia kwa kadri ya uwezo wetu. Sema hili swala la elimu ndio halina mbadala mjomba. Kwa hiyo jikaze, kusanya mizigo, nenda kasome mjomba, kesho uje kutugomboa.
Sawa.
Sawa mjomba?
Lakini mimi naenda. Tafadhali cha anko, mwangalie baba. Wewe ndio unaobaki nyumbani pekee, hakuna mwingine.
Nakuahidi mjomba, nakuahidi mbele ya imamu kuhusu swala hilo, ondoa hofu kabisa. Babako nitamwangalia, nitamzingatia kwa amani. Na hasa ukiangalia huyu ni shemeji yangu, ni mume wa dada yangu. Nikiwepo mimi sawa, upo wewe, sasa yuko nani? Kaka yako Fadi. Kwa hiyo kitu haribika kitu mjomba.
Adam, hata mimi nipo mwanangu.
Sawa.
Nenda kasome.
Sawa.
Elimu humtoa mtu kwenye giza na kumpeleka kwenye mwangaza. Tunasema al-ilmu nur, elimu ni mwangaza. Humwangazia mtu pale penye giza.
Sawa.
Kaza moyo wako, utaenda ukapata elimu inshallah. Hasa.
Kasome mwanangu. Unamwona Chanda mjomba wako hajasoma huyo sasa hivi.
Sahihi kabisa.
Anaungaunga tu, lakini naamini kwamba ukija na elimu yako utatusaidia. Kasome.
Utakuja kututetea mjomba.
Jamani, baadaye inshallah.
Haya, inshallah, inshallah.
Shukrani sana mkubwa.
Baadaye.
Haya, inshallah. Haya.
Shemeji. Sema imamu bwana, mtu mmoja Mwenyezi Mungu atamzidishia.
Amin, amin.
Ana moyo sana.
Ni kweli anajitoa, anajitahidi.
Anajitoa
Na Adamu, Chanda, nyinyi mlikataa kusoma, mupo tu sasa hivi, lakini naamini kwamba elimu ya Adamu basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itatusaidia, itakuwa
sana shemeji, sana. Itakuwa ufunguo kwetu, sahihi kabisa. Itakuwa sahihi kabisa.
inshallah.
Muombe Mwenyezi Mungu amshikie.
Amin, amin rabbil alamin.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia.
Ah, swali. Salamu alaykum bwana. We nini bwana? Mke sio wako unanuna. Yeye mwenyewe kwanza alishawaambia kwamba mimi sina kosa lolote. Yeye mwenyewe ndo aling'ang'ania kuishi na mimi. Unaona bwana? Mimi nilijua mwanzo hasira za mwanzo mwanzo, sasa hivi mwezi unaisha bado tunanuniana. Si mambo ya Uswahilini haya, vitu vidogo, lakini Waswahili vikubwa za wapi hizo? Ah.
Anda umo baina ya vidole na kidole umo, hakikisha kuna kauka, pakibaki na maji umo, natengeneza fungus, anatoa harufu, panaumiza, panatengeneza vidonda.
Kote huko napita shemeji. Sijali kote.
Kisha nisafishe vizuri shemeji yangu. Usifanye sana hapo, pana kidonda.
Sema shemeji, na mafuta bwana kuchua naona kama yamekwisha.
Yameisha kabisa shemeji.
Nikimalizia kukuchua leo jioni, sidhani kama kesho asubuhi atatosha shemeji.
Mitihani. Kwani umebakiwa na akiba ya bei gani?
Sidhani kama utakuwa na pesa.
Ina maana wewe kwenye akiba yako hamna kitu Chanda?
Niko kweupe kabisa shemeji. Ni mweupe, sumu sina.
Hebu njoo angalia hapa chini ya mto shemeji. Huwa wanadamu wakija wanatupatupa hapo senti zao kwa ajili ya kunisaidia. Nazo zinanisaidia. Zinanisaidia sana. Yatakuwa yapo mapesa mengi hapo.
Shemeji bwana, hapa kuna 1200.
Alhamdulillah, si katika kidogo, ziweke tu kwanza. Endelee kunichua. Lakini shemeji, inshallah pale kwa Bilali gengeni, si unapajua?
Naam.
Sasa shemeji, utaenda pale kwa Bilali, utamwambia akupatie chochote.
Laiti ungejua shemeji yangu, sijui ingekuwaje.
Vipi shemeji?
Kwani shemeji, kuna mahali pengine pa kupata pesa sisi zaidi ya kwa Bilali?
Shemeji, Bilali mwenzangu, Bilali tunatoka mbali. Bilali ananistiri. Bilali ukienda kwake harudi nyuma, hakuletei hadithi wala ngonjera. Lakini wengine ukienda lazima watakuletea hadithi shemeji. Kwa hiyo Bilali heshima anayonipa ni kubwa sana. Nenda tu pale pale kwa Bilali shemeji yangu, atakupatia pale kiasi cha fedha ili angalau tuendelee vizuri huko.
Sawa shemeji, nitakwenda.
Sawa inshallah. Nichwe vizuri tu.
Sijali shemeji.
Aha, naam, salamu alaykum.
Imamu, wa alaikum salam. Vipi?
Hali yako?
Safi zamida.
Salama, alhamdulillah.
Kwema.
Kheri.
Heri.
Haya, wapi sasa? Mbona unamwacha peke yake?
Bwana, kuna sehemu panaenda, lakini kwanza nitaka nipitie kwako.
Haya, kuna habari gani?
Bwana Imamu, bwana hapa bwana kuna jambo mimi linanichanganya kidogo.
Naam. Nini tena?
Jua ndani huko bwana mafuta ya kuchua yamekwisha na ndani pesa hakuna.
Ndio.
Lakini bwana Rashid ameniambia niende kwa bwana nani kule, huyu kijana bwana huyu
Bwana Bilali ama?
Bilali, kwa Bilali nikachukue pesa. Lakini nafsi yangu imamu haitaki. Nisikia vibaya mimi la matibabu ya ubingwa nikachukua kwa Bilali.
Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Na
Wewe nenda kwanza. Ili yes, kwa sababu tukisema usiende alafu akaja akafahamu huyu bwana, inaweza kaja kaita tafsiri mbaya kidogo.
ndio.
Lakini utakapokwenda ataona tumemfanyia heshima.
Sawa sawa. Ndio.
Alafu sisi tutajua tunafanyaje.
Sawa sawa.
Ama ulikuwa unasemaje?
Niache niende, lakini kwa heshima yako. Lakini mwenyewe nafsi yangu kwa nzito.
Nenda bwana. Hapana, nenda.
Niende.
Nenda bwana.
Sawa mkubwa.
Ama unasemaje?
Sawa. Sema mufti. Niko na shida kwenda kwa bwana nikazungumza na dada yangu.
Kwa Bilali ukazungumza na Mama Jamila.
Ba sahihi kabisa.
Kwa kuwa wewe ni dada yako hakuna shida, lakini mimi binafsi bwana siwezi tena kwenda. Nishawahi kwenda kuzungumza naye matusi Mama Jamila alimtukana bwana. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana sana sana.
Sawa sawa.
Sasa lazima tuongee mawili mawili.
Ndio.
Wewe kwanza nenda huko kwa Bilali kachukua fanya mpango wa hizo dawa, alafu rudi ili bwana Rashid ajue kwamba wewe ulikwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi mengine inshallah atafuata.
Sawa sawa.
Ama unasemaje?
Sawa.
Basi asante.
Ah, basi mimi nakwenda.
Mimi utanikuta nipo hapa.
Nitakukuta. Basi mimi narejea muda si mwingi.
Nipo. Basi hakuna shaka.
Sawa mama.
Asante bwana.
Ah, shukrani kubwa.
Okay, afwan.
Kuimba naimba na pamba ninapiga na mizitari ninachimba. Hapa ni mwendo wa kuimba tu, ndio maisha ya kutoka.
Mjomba.
Wewe unaitwa Ankolololo.
Ona mjomba ushapendeza.
Tena nimependeza vizuri sana. Alafu mjomba,
Ndio mjomba.
ujue yule dada yako amefanya vitu vya maajabu, hata Firauni hajafanya kama vile.
Mjomba, huyu dadangu ambaye wewe mama yako.
Ndio huyo huyo mjomba.
Sema mjomba Fadi. Mjomba, kipi kinakusumbua mjomba? Mbona unafanya vitu vya ajabu mjomba? Vitu visiotegemeka mjomba wangu. Uko sawa kweli Fadi wewe?
Mjomba, mimi niko sawa sana, yaani hapa maisha ndio yanakuwa.
Kweli mjomba?
Alafu mjomba, huu ni ugeni wangu au ugeni wako
Mjomba gani tena?
au nyuma yako? Wageni wangu mimi au wako?
Vipi tena jamani, kwema?
Wewe unaonaje? Ujio huo unaonaje?
Nimekuuliza mkuu, kwema? Mbona kama hivi jamani tena?
Sikiliza Mr. Chanda. Unapotuona hapa tupo kwa ajili yako wewe. Na kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Mkuu, mimi sina hata mwezi. Nimetoka pande hizo hizo. Sina hata mwezi, nimetoka huko kusegelea. Sasa tena leo mkuu ananibukia leo kuna shari gani au kuna ubaya gani?
Hiyo haijalishi, utaenda kufahamu huko.
Mimi mbona mambo haya sasa hivi sina?
Haijalishi.
Nimetoka juzi tu gerezani mkubwa. Eh? Bwana, eti baba mkubwa wa chumba cha pangu. Mjomba, mjomba Fadi. Mjomba Fadi, mimi nakwenda anko, vipi anko?
Angu.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.